Spotlight.
Wetu wa pili ni Chino Wanaman ama CHINO KIDD. Unajua Chino bana, watu wengi sana wanapenda kutumia hiyo Chino Wanaman, Chino Wanaman, ila hawajui ilikotokea. Ili jina lako mtu wa kwanza kulitamka alikuwa ni yule Bonto Smith nafikiri, alimbaga Mama Amina na Sho Madjozi pamoja na bosi wako Marioo. Ngoma ile ambayo ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri sana. Yule ndo alikutamka kwa mara ya kwanza Chino Wanaman. Sasa hebu tuambie ilikuwaje yule mwanadada akakuimba jina lako kule mwisho? Ni mlimpanga au ilikuwaje kuwaje mpaka akaja na hilo jina na akalitaja na mwisho wa siku likawa la kwako?
Nafikiri tu ni jina lenyewe pia lina baraka, ila alipewa tu kwa ajili ya kutaja then ndo akaitaja vile. So ni baraka tu, lakini alipewa kutaja jina akaitaja, na nyimbo yenyewe hata hivyo ilikuwa hit song. So ndipo jina yangu rasmi watu walipoanza kulifahamu vizuri. Yes.
Okay, lakini lately tumekuona na mandinga mwenetu, yani una drive mandinga sana. Yani hebu tuambie ni kwamba unayapenda sana magari kiasi kwamba bado utaendelea kuyanunua sana au imekaaje?
Na nyingine tena nyeusi kama hii Verify. Yes.
Ugonjwa wako ni magari?
Napenda magari, napenda tu magari. Napenda magari na kununua nyumba.
Moja kati ya ndoto yako kubwa sana Chino ambayo ulikuwa unahitaji mara nyingi ni kuja kufungua Dance Academy, uweze kufundisha watu kucheza, usaidie vijana wafikie ndoto zao za kucheza na nini, and finally umefanikiwa kulifanya hilo. Hongera sana sana sana. Lakini kuna watu bado hawajajua lengo la hii Dance Academy ni kwamba utakuwa unawafundisha siku zote kucheza, au umeifungua kwa ajili ya kuweza kufanya hii challenge ya shisha tu and then kila mtu ajikanyage kivyake. Hebu waelezee vizuri hapa.
Ile itakuwa mwendelezo kwa ajili ya kuwashukuru. Ile kwanza nimefanya leo kwa ajili ya kuwashukuru. Unajua kila siku tumekuwa tunafanya challenge nakuwa tunafanya vizuri, ushanielewa? Sio kitu kidogo, unajua watu wengi wanafanya challenge lakini unaona haziendi kokote. Na mara nyingi madansa wengi wanaamini kupitia nje ya nchi. Lakini kama sisi tumeweza kukaza na kutoa challenge kali ambazo madansa wa Bongo wameweza kuappreciate na kusupport, kuungana mkono na sisi, ni heshima na ni faraja. So nikaona tumeshatoa challenge nyingi zina hit, zinaitisha nyimbo hata kabla haijatoka. Tukaona kitu pekee cha leo ni kusherehekea nao pamoja na kula nao lunch pamoja. So ndipo kaona pale tumeandaa nini warehouse na kuwaita watu madansa wote kujumuika nao pamoja na kufurahi nao pamoja na kuwashukuru kwa hichi ambacho wanakifanya kila siku juu yetu.
Okay, basi kila laheri bwana. Tunakujua wewe ni mtu wa kusaidia watu. Mwenyezi Mungu azidi kukuzidishia uweze kusaidia watu waweze kutimiza ndoto zao. Lakini Chino, nikicheki puani hapo na sikioni kama vitobo vimeongezeka, piercings zimeongezeka ndugu yetu. Hebu tuambie, unajua kibongo bongo mkaka akitoboa pua kuna design kama watu wanachukuliaga in a very negative way. Na wewe tunajua uko karibu na mama yako. Hebu tuambie, mama alivyoona umetoboa hiyo alipokeaje?
Kwangu mimi au kwa watu wote, maana waliotoboa pua ni wengi. Mimi nimetoboa pua, nimetoboa hapa, Nimetoboa na hapa.
Sikio.
Ni kawaida, ni kawaida. That's why ni wewe tu unajiona ni gentleman. Wewe ni gentleman, hii ni urembo kama urembo zingine. Unanielewa sijui. So wanaojichubua pia ni nani sasa wale wanaitwa? Ushanielewa sijui. So mimi sijichubui, sijachora tattoo, lakini nimependa kutoboa na nimependa kubadilisha muonekano wangu kwa style hii. So mamangu ananijua vizuri kuliko mtu yote. So anajua the way ambavyo namwamini Mungu, naishi kwa kumwamini Mwenyezi Mungu, naamini kila kitu ambacho kinatokea kwa maisha yangu, na ni mtu sahihi tu, sio mtu mbaya. So ndio maana hujaona hakuna tatizo lolote ambalo limetokea kuhusiana na hicho. Yeah.
Okay, lakini pia baada sasa ya kuitoboa nini, mama ameona, ndugu ndugu ameona kule huku na kule, kila mtu ana lake la kusema, maamuzi yako na nini. Hebu tuambie, ulipigiwa simu labda kuulizwa, okay, kwa nini umefanya hivyo? Yani like, hebu tupe ile reaction, ulipokea simu yoyote ya kukwambia, okay, kwa nini umeamua kufanya hivyo or anything, just hebu tuambie.
Hapana, ndio maana nimekuanzia kwamba mimi familia yangu inanijua jinsi nilivyo, na inajua jinsi ambavyo naheshimu, najielewa, najitambua. Wanajua hali halisi ya Chino ni mtu gani. Hivi vitu vingine ni urembo tu, lakini hazihusiani na tabia yangu binafsi na maisha yangu binafsi.
Okay, basi tuachane na masuala ya vipindi vya puani na masikioni bwana. Kwa kuwa ni kitu ambacho nakipenda, keep on doing it as long as hauko na Intention by it's again and as long as familia inakuelewa basi it's all fine. Wabongo wanazungumzaga tu siku zote hata ufanye nini. Lakini kipindi Chino unatoka, watu wengi walikuwa wanakufananisha na Costa Titch kwa sababu wewe mwenyewe pia una dance lakini pia unaimba na ni kitu ambacho marehemu Costa Titch alikuwa anakifanya. So hebu tuambie, ile kufananishwa na Costa Titch sasa hivi umeshaizoea, na wakati ulipoisikia pia uliipokeaje kwa upande wako?
Yeah, nimekubali. Nimekubali kwa sababu hata mimi mwenyewe pia nilikuwa ni mmoja wapo namkubali Costa Titch na nilikuwa na ndoto za kufanya naye kazi na nimekamilisha kwa asilimia kadhaa kwa sababu yeye kafariki, lakini producer yake yupo. Nina ngoma na producer yake Champuru Mageng ambayo nita introduce pia soon, ambapo ndio ipo kwenye albamu yangu pia. Lakini pia yuko na Phantom ambaye mwana Costa Titch aloimba naye Mageng yule mwenye vinywele yule, yeah. So ni nusu ya ndoto, lakini nafurahi pia kufananishwa naye na naahidi kuendeleza pale alipoishia yeye.
Okay, basi sawa. Lakini umetudokezea ujio wa EP yako na ulishatuambia, ulishatusikilizisha baadhi ya ngoma mule ndani na nini, na umetuambia kwamba inakuja very soon. So kwa asilimia, hebu tuambie imefikia asilimia ngapi in making, lakini pia tuambie humo ndani tutegemee kumuona nani na nani exclusively kidogo tu, yani watu wajue yaliyomo humo ndani.
Na mipango iko mizuri na namshukuru pia Brother Stukiz kwa sababu Zombie ndo bado mtu pekee ambaye bado naona kwenye kari yangu ya muziki pia ni mtu ambaye pia naye anapambana na mimi na anasaidia baadhi ya vitu vingi, idea tofauti. So kwenye kukamilika iko kama asilimia 80, kukamilika EP ni EP, so soon watu watapata chakula chao kizuri tu.
Spotlight.